Kama nilivyozungumza pale mwanzo, kama nilivyozungumza kwa wale ambao mnafuatilia chambuzi zangu kwa kina na kiundani zaidi, nilizungumza ya kwamba sababu kubwa sio kwamba, maana wachambuzi wengine wanasema sababu kubwa ni swala zima la kiuchumi, sijui Irani, Marekani akivamia pale, mafuta yatapanda bei duniani, uchumi utashuka, sababu ndio ule ukanda karibia kilomita za ukanda ule wa bahari 2000 na zaidi ziko chini ya Irani, ule ukanda ule ziko chini ya Irani, na ule mlango wa Hormuz ndiko pale ndiko meli zinakopita kuelekea Ulaya, kuelekea Afrika, kuelekea wapi, ndo zinapita pale. Lakini haimaanishi kwamba dunia nzima inategemea pale, yani ndio lazima mfahamu. Haimaanishi kabla na sasa hivi kama unafuatilia vizuri, unajua kuna wengine hamfuatilii. Kama unafuatilia vizuri kiundani zaidi, kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa mambo wa siasa za dunia, mfuatiliaji wa data mbalimbali kuhusu uchumi wa dunia, mfuatiliaji, kama unafuatilia vizuri miaka ya nyuma baadhi ya data ilikuwa kwamba dunia nzima ilikuwa inategemea, yani bidhaa zote, meli zote hizo za mafuta, hizo za gesi kutoka Asia zilikuwa zinapita pale Iran kwa 40%. Yani kwa 40% ya mafuta, gesi na bidhaa zilikuwa zinapita pale patakuwa mlango wa Hormuz ambao uko chini ya Iran kwa 40%. Lakini baadaye wazungu wajanja sana, ni kama ndugu yangu Shua Boy Mnyama alikuwa ananiambia kwamba Wachina Wachina sasa hivi wao wako nje ya muda, yani hawako ndani, hawako mbele ya muda, wako nje ya muda. Mchina sasa hivi anaangalia kwamba hiki kiatu ambacho nimekitengeneza, hiki kiatu, wale wanafunzi kule China hawafundishwi namna ya kutengeneza viatu. Yani hayo mambo yashapita zamani sana. Hayo mambo hayapo sasa hivi, hayapo hayo mambo kule China. Kwamba Mchina sasa hivi wanafunzi wao hawafundishi namna ya kutengeneza viatu au kutengeneza magari au kutengeneza nini. Wanafundishwa kwamba kiatu kimoja atatumia muda gani kuweza kutengeneza kiatu kimoja. Yaani atatumia sekunde ngapi au dakika ngapi kuweza kutengeneza, kuproduce kiatu kimoja. Ninyi huku Buku Bongo, ndugu yangu Joshua Kimbe yuko Mbeya huko, ananiambia kwamba tuko bado kwenye 3D. Yani wenzetu wameshaenda kwenye, washapita kwenye 4D, wameshaingia kwenye 5D. Sasa hivi tupo kwenye 3 dimension. Yani sisi wa Afrika tuko nyuma sana. Yani tuko tunafanya mambo ya kijinga sana. Tunafikiria kufanya vitu vya entertainment. Yani sisi tuko busy na entertainment za kipumbavu, za kijinga ambazo hazina maana. Ndio tuko busy huko yani entertainment, yani burudani burudani tumejaa huko. Lakini Mchina anafikiria sasa hivi kwamba hii simu anayotengeneza simu, yani Wachina sasa hivi hawajifunzi kutengeneza simu. Sasa hivi wanajifunza hii simu tutumie muda gani, dakika ngapi kuweza kukamilisha hii simu, tutumie dakika ngapi? Ndicho ambacho wazungu wa China wanachofikiria. Na hii kiatu labda container moja, kwa sababu unakumbuka Wachina wao container moja wanaweza wakatengeneza ndani ya masaa 3, 4, 5 wameshamaliza container moja. Yaani ndani ya masaa 5 mpaka masaa 10 container moja. Masaa 10 mengi, masaa 5 container moja la viatu ama makontena matatu au mpaka 10, masaa 5 uta makontena 10, makontena mawili, makontena matano, na makontena makubwa hasa wameshatengeneza tayari masaa 5. Sasa wanajaribu kufikiria namna gani ya kuweza kupunguza muda wa uzalishaji kwamba tuzalishe makontena labda 2000 ndani ya masaa 24. Yani masaa 24 tuwe tumeshazalisha makontena 2000 au makontena 3000. Sasa wanafikiria namna gani ya kuweza kupunguza, yani kwa maana ya masaa 24 waweze kuzalisha makontena labda 10,000. Ndicho ambacho yani sasa hivi China wanajaribu kukimbizana na muda, sio na bidhaa. Bidhaa tayari wanayo. Bidhaa tayari wanayo. Sasa wanafikiria namna gani ya kuweza kupunguza muda. Yani ile bidhaa walionayo ile watumie muda gani? Watumie muda mchache zaidi ya kuzalisha. Huyo ndio Mchina. Sasa Marekani ni kitu, ni elimu ambayo wanajaribu kuniambia ndugu yangu Shwabwe Mnyama, anajaribu kunielekeza China namna gani wao hawako mbele ya muda wa China, wako nje ya muda. Sasa kipindi cha nyuma hapo miaka michache nyuma, kwamba Marekani alikuwa anategemea yani pale ule mlango wa Hormuz ule ambao uko chini ya Irani ulikuwa unasafirisha bidhaa nyingi dunia kwa 40%. Pale 40% ya bidhaa zote, mafuta, nini, gesi ilikuwa inapita pale. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, wazungu wamekaa chini Wanafikiria namna gani ya kuweza kufanya, sababu ile Suez Canal waliitengeneza ili wapate shortcut. Ni mzungu huyo huyo aliona wazi sasa hapa tunazungusha tutoke huku tuzunguke we tupite paka Afrika Kusini tupandishe ule mzunguko ni mzungu anatoka kule juu Ureno anapita huku Afrika anaenda Ghana, anaambaamba huo ukanda wa Ghana Guinea, anakuja Equatorial Guinea, anakuja mpaka Kongo anaambaamba, aje Angola anaambaamba, aje Afrika Kusini apande huku Mozambiki, Lesotho apande Tanzania aende, ndo aelekee India, ndo aelekee Asia. Ulikuwa ni mchakato mrefu sana. Ndo wakatengeneza mlango wa ule mlango wa Suez Canal kwamba iwe ni shortcut to Europe, shortcut, yani kwamba shortcut to Europe, iwe ni shortcut to Africa, iwe ni shortcut to Asia. Ndicho ambacho mzungu alichokifanya, maana wakatengeneza ule mlango wa nini wa Suez Canal ili waweze wasipate shida kuzunguka Afrika nzima katika kusafirisha bidhaa zao. Sasa baadaye sasa ikaunda kwamba sasa kumbe Irani ameona kama vile ndo issue, ndo big issue kwamba pale yeye ndo anapamiliki pale, kwamba asilimia kubwa mafuta yanapita pale. Sasa hivi wazungu hao wameshagundua njia mbalimbali, wameshagundua mbinu mbalimbali. Mataifa mengi sasa hivi yamegundulika kuna mafuta mengi sana, kwa hawategemei sana ule mlango wa Hormuz wa pale Irani ili kupitisha bidhaa zao. Isipokuwa sasa hivi wamepunguza kutegemea pale. Sasa hivi ni 15% tu ya gesi na mafuta na bidhaa zingine dunia nzima ndio yanapita kwenye mlango wa Hormuz kama ndio shortcut ya kuelekea Asia, ya kuelekea Ulaya, ya kuja Afrika. Ni kwa 15%. Na kipindi hiki ambacho sasa Iran amechachamaa wa moto, amekaza, kwa sababu pia lazima wawe makini sana na Iran. Irani wawe makini sana. Ila nimekataza kwamba kuna baadhi ya watu kwa akili zao finyu na uchache wa uelewa wao wanataka kuifananisha Irani na Marekani. Hata kama unaichukia Marekani kwa sababu zako binafsi, lakini unapokuja kwenye uhalisia usiifananishe Irani na Marekani. Ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Irani mfananishe na Uturuki, mfananishe na Saudi Arabia, mfananishe na Israeli, mfananishe na Misri, mfananishe na Afrika Kusini. Irani anawaacha wenzake kwenye makombola tu, zile ballistic na kwenye drones tu. Kwenye uchumi mataifa mengi sana wamemwacha. Misri yuko juu ya Irani kiuchumi, Algeria yuko juu ya Irani kiuchumi, Saudi Arabia yuko juu ya Irani kiuchumi, hata Israeli yuko juu ya Irani kiuchumi, hata Afrika Kusini yuko juu ya Irani kiuchumi, Uturuki yuko juu ya Irani kiuchumi. Wamemwacha mbali sana, isipokuwa konyeko kaengwa ko kama kombora, konyeko kaengwa kavita na geographical location ya nchi yake pale ilipo na ubishi waliokuwa nao kwamba hawajawahi kutawaliwa, wao ni undefeated, hawajawahi kuwa conquered, hawajawahi kuwa colonized by any nation through history. Hicho ndio tofauti wa Iran na mataifa mengine, na ule ujeuri wao na ule utashi wao, ubabe wao wa kuweza kupambana na siasa za Marekani ya Mashariki ya Kati. Hapo unaweza kumlinganisha, lakini ukimchukua Irani na Marekani huwezi kuwafananisha hawa watu hata kidogo. Mtu ambaye unamfananisha kidogo ni China, na China anamwacha Marekani kwa spidi ambayo sio ya kawaida katika baadhi ya maeneo. Katika baadhi ya nini? Ya maeneo anamwacha sana, anamwacha. Yaani Marekani sasa hivi mpinzani mkubwa ni China, lakini China sio hatari kwa Marekani, ni mpinzani wake kiuchumi, ila sio hatari kwa nani? Kwa Marekani. Mtu ambaye sasa hivi anatafutwa ni nani? Ni Urusi. Urusi ndio anatafutwa. Urusi na Urusi ndio anampa kiburi Mwirani, kwa Urusi ndio anayetafutwa. Kwa hiyo lazima mnapojaribu kufikiria na kuchanganua mambo, lazima mtumie akili, na sio tu akili peke yake, mtumie akili timamu, na sio tu akili timamu peke yake, mtumie na ufahamu pia. Mtumie na ufahamu pia mnapokuwa mnachanganua mambo. Ndio maana huwa tunawaalika watu wote wajumuike kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ili tupate kuchanganua mambo kwa kina zaidi. Sasa jiulize. Sasa hivi wamesha minimize kwamba sio 40% tena, kwamba eti ndio mafuta pale katika mlango wa Hormuz yanapita, ni 15%. Na Marekani yuko makini, sababu Marekani pia akiingia kichwa kichwa kwa Irani atapoteza vitu vingi sana. Kumbuka yale mameli vita ambayo yako Mashariki ya Kati yale ni gharama kubwa sana. Zile NIMS gharama kubwa sana. Submarine gharama kubwa sana. Destroyer gharama kubwa sana. Ziko silaha nyingi Mashariki ya Kati. Zipo kambi nyingi Mashariki ya Kati ambazo Irani hizo ndo target zake. Hizo ndo anazitarget vizuri, aje azipige vizuri, aje azipige, azinyooshe vizuri. Huyo nani? Ni Mwirani. Kwa Marekani na Umoja wa Ulaya lazima wawe makini tu, kwa sababu huwezi ingia kichwa kichwa. Irani mwenyewe ni wa moto vile vile, wa moto vibaya mno. Kwa huwezi kuingia kichwa kichwa kwa Irani. Ukiingia kichwa kichwa inakula kwako. Na kumaliza wala bila tatizo. Alafu kuingia kwenda kuivamia Irani na kwa ni mbindi, kwa sababu nishazungumza jinsi ilivyo ile nchi ni milima.
Kaskazini mwa Irani kuna bahari ile bahari ya Caspian. Kaskazini mwa Irani kuna bahari ya Caspian. Nako pia kule ni milima. Yaani unapotoka katika bahari ya Caspian kupanda juu ili uingie Irani unapanda milima. Alafu ukishashuka unakutana na jangwa kali. Alafu tembee kilomita zaidi ya 1000 mpaka 2000 ndio ufike Irani. Kwa maana yake jiografia ya Irani imekaa vibaya. Imekaa vibaya mno, huwezi kuivamia. Kuipiga utaipiga kwa makombola, kuivamia ni mtiti. Nikana nazungumza labda yapigwe makombola kwenye ile milima ile. Sababu katika ukanda huu pia, huu ukanda wa Hormuz huu, ukanda wa bahari wa upande huu sasa huu wa Irani huu ukanda huu pia ni milima. Yaani ili uingie Irani inabidi upande milima mikubwa, na ukipanda juu ya mlima ukishuka una mteremko, ukimaliza milima na miteremko yote ukiingia tu chini, jangwa la kufa mtu, joto la kufa mtu. Kwa kwenda kuivamia Irani kwa mguu hivi ni changamoto kubwa sana. Ni ngumu sana kwenda kuvamia Irani, isipokuwa kuipiga utaipiga kwa makombola. Lakini pia kwa Marekani anajua Irani ni mtu how Iran is deadly. Kanuni kwa yani namna gani Irani jinsi walivyo wabaya hawafai. Kwa hiyo lazima wazungu ama Marekani na Israeli wawe makini sana, sababu tayari Irani ameshajipanga, wawe makini sana. Lakini sio kwamba labda ndo useme tu kwamba Irani amekuwa hivi na hivi, kwa sababu Irani ni mtu anayethubutu, ni mtu ambaye amejipanga, ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu ambaye pia ana maamuzi yake ambayo ni hatari na anajivunia teknolojia aliyokuwa nayo ya yale makombora. Bwana mmoja rafiki yangu sana alikuwa ananiambia kwamba utofauti wa Irani kwamba Irani ana makombora ambayo yanatokea ardhini. Yanatokea ardhini na analenga target. Na analenga target, yanatokea ardhini na anakwenda kwenye nchi husika. Yaani Irani, unajua Irani ndege za kivita hana. Irani ndege za kivita hana. Hana ndege za kivita kama Israeli. Israeli ana ndege za kivita 350. Irani ndege za kivita yeye hana kabisa. Makombora yake yanatokea wapi? Yanatokea ardhini. Huyo ndo Irani. Yanatokea ardhini. Huo ndo tofauti. Lakini nchi zingine zote makombora yao ambayo ni ballistic yanatokea kwenye ndege au kwenye meli au kwenye submarine. Lakini Irani madude yake yanatokea ardhini na analenga target. Kwa kumbuka ni nchi ambayo ni iko vizuri, ni nchi ambayo imesimamia ukuta, na kwa sasa hivi hawawezi kuvamia. Ndio maana Marekani na Umoja wa Ulaya wako busy na Urusi. Inabidi wamdhoofishe Urusi kwanza kiuchumi, wamdhoofishe kwanza Urusi ndio waje kwa Irani. Lakini pia vile vile kipindi hicho hicho Irani ashajipanga, yuko vizuri. Kwa hiyo huwezi vamia Irani kirahisi rahisi, lakini pia huwezi fananisha Irani na nani? Na Marekani, wametofautiana. Irani mfananishe na kuwafananisha naye. Irani mfananishe na Misri, Irani mfananishe na Saudi Arabia, Irani mfananishe na Uturuki, Irani mfananishe na Israeli, lakini Irani hawezi mfananisha na nani? Na Marekani. Na wazungu hawezi kukurupuka kwenda kuivamia Irani, hawezi kukurupuka kuanzisha vita na Iran sababu wana maslahi makubwa sana Mashariki ya Kati. Lakini muda ukifika Iran akiwa sio tegemezi sana, muda ukifika, unajua wazungu wanaangalia, wakapanga mipango miaka 10, miaka 20, miaka 30, hawanaga haraka sana. Hawanaga haraka sana na hawako tayari kupoteza, wanaogopa sana umaskini. Jamaa wangu mmoja ananiambia leo inbox, ananiambia wazungu wanaogopa sana umaskini. Kwa hiyo ni watu ambao wako makini sana na wana mahesabu yao. Yaani hawataki kumiscalculate, wako makini sana na mahesabu yao. Hawawezi kuvamia ile nchi kindezindezi ama ovyo ovyo. Lazima wacheze karata zao vizuri. Lazima wafikirie vizuri. Wanaangalia mbele. Sababu ukienda kichwa hicho kwa Irani imekula kwa.